Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Kundo Mathew amekamilisha ziara yake ya kutembelea miradi ya maji ukiwemo mradi wa miji 28 unaojengwa katika wilaya ya Geita kwa kiasi cha shilingi bilioni 124, huku akishindwa kuridhika na kasi ya ujenzi huo. Akiwa mkoani Geita, Mhandisi Mathew amesema mradi huo umeanza toka mwaka jana mwezi wa 4 na unatarajia kukamilika mwakani, ambapo ujenzi wake umefikia asilimia 18 na asilimia ya muda wa ujenzi ukiwa ni zaidi ya asilimia 45, ambapo amebaini changamoto hiyo imetokana na uchache wa mafundi.
Na mradi huu umeanza mwezi wa 4 mwaka jana, na mpaka sasa kuna miezi takriban 15 kati ya miezi 32 ambayo ni ya mradi kukamilika. Nimegundua kwamba ni zaidi ya asilimia 45 ya muda umeshatumika, lakini progress ya mradi tuko kwenye asilimia 18. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba progress iko 18 lakini muda ushaondoka asilimia 45, maana yake kwamba tuko nyuma ya muda. Mradi huu unagharimu pesa za Kitanzania bilioni 124, ambapo ni pesa za walipa kodi wa Tanzania ambazo Mheshimiwa Rais amezipata kutokana na mahusiano ya kidiplomasia na ushirikiano wa kimataifa na India, tukawa tumepata hizi pesa. Lakini kile ambacho nimekiona ni kwamba mkandarasi wetu huyu ambaye anatekeleza miradi ya kuanzia pale Chato, ambao mradi huo una gharama ya bilioni 39, lakini na mradi huu wa Senga hapa wenye gharama ya bilioni 124, jumla yake kwa upande wa Geita mradi wa miji 28 ni zaidi ya bilioni 163. Kwa hiyo ukiangalia ni pesa nyingi sana. Kuna mambo ambayo nimeyaona katika mradi huu ambayo binafsi siwezi kusema kwamba nimeridhishwa na progress ya mradi. Sote tumeona mradi kwa asilimia 18, lakini muda ukawa umeondoka asilimia 46, 47, maana yake kwamba kuna kitu kinatakiwa kufanyika. Lakini vile vile nimegundua kwamba kuna mateknishani wachache sana, ambapo niliamini katika mradi huu nimeona kwamba kwenye chanzo pale ambapo kwenye ziwa Victoria tunahitaji kujenga namna, kuna sample fulani tunataka kuijenga pale, lakini ukisogea kama mita 90 tunatakiwa kuwa na intake yetu pale. Haijaanza, sample haijaanza, intake haijaanza. Lakini eneo hili ambako tupo ambapo ni zaidi ya mita 900, tulitarajia tuwe tumefikia progress fulani hivi. Lakini hapa ambapo tunajenga ile WTP, maana yake water treatment plant, tulitarajia tuwe na progress angalau, kwa sababu hivi ndio vitu ambavyo vinachukua muda sana. Intake, WTP ndio zinachukua muda sana. Unfortunately ni kwamba hivi ambavyo vinachukua muda sana ndio havijaanza, lakini pia tuko nyuma ya nini? Ya muda. Vile ambavyo huwa havichukui muda, ambavyo mtu yeyote anaweza kajenga, ndio ambavyo tumefanyaje, tumeshavikamilisha. Kuna visehemu vimeshakamilika, lakini naamini kabisa kwamba kwa mtazamo wa haraka haraka, kama kweli tutataka mradi ukamilike kwa muda ambao umepangwa kwenye mkataba, mambo yafuatayo lazima yafanyike. La kwanza, nimemwelekeza mkandarasi asubmit a new revised plan of a schedule of activities ambazo zinaenda kurevisit zile activities na activities zingine zifanyike parallel, maanake zifanyike kwa pamoja. Maanake kwamba kuna mtu anajenga staff office pale, mwingine anajenga WTP pale, mwingine anajenga intake pale, mwingine anajenga sample pale, wengine wanalaza nini? Mabomba. Hivyo ndiyo njia pekee ambayo itatusaidia kwenda kuhakikisha kwamba tunamaliza kwa wakati. Jambo la pili ambalo nalielekeza, waongeze idadi ya watumishi, mateknishani, mainjinia tunao wengi tu Tanzania. Napata hofu na shida sana kuelewa kwa nini hawataki kuwatumia mainjinia wa nyumbani hapa. Kwa sababu ukiangalia mazingira haya yanawafavor watu wetu. Kwa hiyo mimi nitoe wito na rai kwao, wahakikishe wanaongeza manpower. Hilo la pili. La tatu, Manpower inaongezwa. Yeyote atakayekuwepo site lazima awe na mkataba. Consultant hilo alizingatie, lazima manpower yoyote ile inayokuja site hapa lazima iwe na mkataba. Lazima watu wapewe mkataba. Hii ni kwa ajili ni kuhakikisha kwamba tunakidhi masharti ya kisheria ya uendeshaji shughuli zetu za kandarasi za namna hii. La nne, watengeneze mazingira rafiki ya kufanya kazi usiku na mchana. Usiku na mchana si kwamba wale wale mateknishani waliofanya kazi asubuhi ndio hao hao waende masaa mangapi? 24. Hapana. Wanatengeneza shifti ambapo wanatoka hawa baada ya masaa yale ambayo yamekubaliwa kimkataba, wanaingia wengine, wanatoka hawa wanaingia wengine. Nina uhakika kwa haya maelekezo ambayo nimeyatoa, kama watayazingatia vilivyo, na watayazingatia, kwa sababu nitakuja tena, na nikija nitakuwa mkali sana kama watakuwa hawajazingatia. Wakishayazingatia haya, nina uhakika mpaka mwakani mwezi wa 6 tutakuwa na uwezo wa maeneo kadhaa kupata maji. Lakini vile vile hata huu muda uliopotea kwa kufanya hizi shughuli kwa pamoja, nina uhakika na kufanya kazi masaa 24 na kuwafanya watumishi kupata mikataba, maana yake watafanya kazi kwa furaha na amani, watajituma sana, kwa sababu mkataba unamwelekeza shughuli zake zikamilike kwa wakati. Maana yake kwamba hii itakuwa ni motivation kwao, itatusaidia sana mradi wetu kutosuasua. Na katika miradi yote ya miji 28, katika miradi ambayo naiona kwamba iko katika hali mbaya zaidi ni mradi huu. Nilikuwa Kayanga kule, Kayanga pale Karagwe, ambao msimamizi ndio huyo huyo mjenzi Afcon na mtaalamu mshauri wa APCOS. Angalau kule kuna asilimia 33. At least natoa hope. Lakini kwa asilimia 18 bado tuko nyuma sana. Kwa yale ambayo GEWASA ambao ni wasimamizi pamoja na RUWASA Geita, hakikisheni tunashiriki katika daily basis kuona kile kinachoendelea. Na tukiona wameanza kusuasua tupate taarifa mapema, kwa sababu wakisuasua ni sawasawa na mtu kwamba anakuambia commitment yake ni mpaka tarehe 25 mwezi wa 12 atakuwa amemaliza. Hapana, hiyo sio commitment. Lazima tuwe na monitoring na kuevaluate kila baada ya mwezi. Kila baada ya mwezi monitoring yako ikupe data za kufanya evaluation kama mmeenda vizuri. Mwezi mwingine mnapoenda mna monitor activities zote, mwisho wa mwezi mnafanya evaluation na kuona kama mnaenda vizuri. Tukishafanya hivyo, kwa sababu kisubiri mpaka mwishoni hutojua kwamba wapi kulikuwa na tatizo. Ni lazima utengeneze utaratibu wa kufuatilia na kufanya tathmini na kujiridhisha tunaenda vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mradi huu utakapokamilika ni zaidi ya mahitaji ya wakazi wa Geita. Mradi huu ambao utaweza kutoa lita zaidi ya milioni 45, maana yake na mahitaji ya mji wa Geita ni lita milioni 20 na kitu, maana yake kwamba tutakuwa na surplus. Na maana yake kwamba tutakuwa na uwezo wa kupeleka katika maeneo mengine. Lakini kuna vijiji zaidi ya 15. Vijiji zaidi ya 15 vinapita katika jimbo la Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma. Maana yake kwamba ni vijiji hivi vinaenda kunufaika sana. Lakini jambo jingine ni kwamba kata zote za Geita mjini zenyewe zinaenda kunufaika na mradi huu. Sasa nini ombi langu na rai kwa wananchi sasa? Wananchi, nataka niwape ujumbe wenu. Hakuna haki pasipokuwa na wajibu. Serikali inahakikisha kwamba inaleta miradi mikubwa kama hii. Maeneo ambayo tutajenga structure, maeneo ambayo tutajenga structure ndiyo maeneo pekee yatakayofanyiwa compensation. Lakini maeneo ambapo bomba litapita, kwa sababu bomba litachimbiwa ndani kwa chini, maana yake baada ya kuchimbiwa utaendelea na shughuli zako, kama ni kilimo unaweza kuendelea kama kawaida. Ombi la tatu, tulinde vyanzo vyetu. Ombi la nne, tulinde miundombinu yetu. Niwahakikishieni hizi pesa ni pesa zenu. Mmelipa kodi, Mheshimiwa Rais akaona sasa Mlivyolipa kodi vizuri, akaamua kurejesha baada ya Msukuma kuziomba, kuzirejesha kwa mfumo wa kuletewa nini, huduma ya nini, ya maji safi na salama. Kwa hiyo ndugu zangu, sote kwa pamoja tunatakiwa kuijenga Tanzania yetu. Tusiwe tunadanganywa na wachache ambao wanatafuta uongozi kwa kuambia kwamba yeye akiwa kiongozi hautoweza kulipia au hutoweza kutoa ardhi bure. Ndugu zangu, katika maendeleo, hata ndani ya nyumba, si kila kitu atafanya mke wako na si kila kitu mwanaume atafanya. Lazima tufanyeje? Tushirikiane kwa pamoja. Mama atafanya haya na baba atafanya haya. Sasa serikali tayari imeleta pesa nyingi, bilioni 124. Sasa wewe kazi yako ni kutoa tu kipande cha ardhi ambapo bomba linapita kwa chini kwa muda mchache. Baada ya kupitishwa unaendelea na shughuli zako.